Jumatatu hii Chris Brown ameteka vichwa vya habari kuendana na tuzo za Grammy ambazo zimetolewa Jumapili huko nchini Marekani. Chris alionyesha kutopenda kilichotokea kwa sababu katika kipengele ambacho alikuwa ametajwa Best R&B Album kupitia albamu yake ya Breezy, lakini bahati mbaya ni kwamba katika kipengele hicho amekosa tuzo hiyo na imechukuliwa na jamaa ambaye hafahamiki kwa wengi sana, lakini ni mtu mbaya kweli kweli, yani kwa maana he's really good, kwa maana ni pianist, mwimbaji, producer na vitu vingi. Anaitwa Robert Glasper. So huyu hapa ndio ambaye alishinda tuzo hiyo. Chris akawa ana mock huyu jamaa kwamba huyu jamaa ni nani. Kwanza yeye mwenyewe vile vile huyu wakati ametajwa kwenye tuzo hizi aliweka picha ambayo inasema "Who the F is Robert Glasper?" Sasa hii hapa pia aliitumia Chris, akawa amechukua hiyo katika ile neno huu pale kwenye O akawa ameweka kiemoji cha kucheka ambacho ni cha duara, kwa hiyo ikawa ni huu. Kwa hiyo akawa amemock kwa kupitia picha hiyo, lakini pia ameendelea kufanya hivyo, akasema inabidi nibadilike sasa, nifanye kama kutania kwamba sasa hivi inabidi awe harmonica breezy, vile vidude vya kupuliza mdomoni vile vinavyotoa melody. I gotta get my skills up. I'm starting playing the harmonica. Hiyo ikaonekana kama vile amemshambulia Robert au amemdharau kwamba hakustahili kushinda kipengele hicho. Sasa Chris ameamua kuweka ego pembeni, amemtumia DM huyu jamaa kumwomba radhi. Kamwambia hongera sana kaka yangu. Ningependa kukuomba radhi kama ulikerwa na jinsi ambavyo nilireact kwenye Grammy. Wewe haukuwa shabaha lengwa, na jua kwamba imeonekana kama vile mimi ni jeuri na roho mbaya, lakini baada ya kufanya utafiti wangu nafikiria kweli kwamba wewe uko vizuri. Akasema the organization, akimaanisha ile the Academy, wale ambao ndio huwa wanaandaa hizi tuzo, kwamba haitutendei haki sisi watu weusi. Wewe na mimi hatukupaswa kuwa katika kipengele kimoja, tuna vibes tofauti na mahadhi tofauti. Kwa hiyo kutoka kwa mtu mweusi kwenda kwa mtu mweusi mwingine, hongera sana. Ni matumaini yangu kwamba utaendelea kuwa na uwezo wa kuilisha familia yako kwa maisha yote. God bless my G. Okay, so ni Chris ndio aliyeshare hii hapa screenshot ya hii DM aliyomtumia Robert Glasper. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.